Habari ya saizi, umeshindaje? Salama nzuri, naona upo. Who are you? What is this? Uko sawa kabisa. Nasema uko sawa kabisa kwa sababu kwanza Mungu amefanya wewe uonane, aidha unisikilize mimi na mimi niweze kukufikishia kile ambacho nimekusudia. Naitwa Babu Mkombe wa Kulichombe. Nimefurahi sana msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki hapa ambacho unakitazama this time kwa muda huu, kwa sababu tu mimi huwa ninakerekwa sana. Kuna mambo fulani fulani ambayo yanapatikana katika jamii inayotuzunguluka, huwa baadhi ya mambo fulani huwa hayanifurahishi. Kwa mfano, kwanza ngoja nikusalimie kwa jina zuri kabisa, kwa salamu nzuri kabisa. Bwana asifiwe. Habari yako wewe muumini wa dini mbalimbali, hususani wale wa dini ya Kikristo. Wewe najua ni muumini kabisa unayempenda Mungu, hatimaye unafikia hatua ya kutambua siku ya ibada na unahuzunia.
Eh? Wewe uko kanisani na unajua kabisa kwamba kanisani tunakwenda kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, eh? Ili tumuombe yale ambayo tunayahitaji sisi kama binadamu. Sasa swali ambalo mimi nakuja kujiuliza, sawa, sijakukatalia usiwe na simu kanisani, aidha usimiliki simu. Siji kusema nakuonea wivu kwa sababu simu yako ni macho 50, eh? Kamera ya macho 50. Si ukasema Babu Mkombe, oh, unatusema simu zetu kwa sababu wewe simu yako ni kibinyajicho. Who are you? What is this? Mimi sipendi hata kama ni simu yako ya gharama umenunua milioni 900, lakini hatuitaki sisi kanisani kuitumia katika mazingira ya ovyo. Sasa wewe umekaa kanisani, haya, mhubiri yule kule mbele anaendelea na mahubiri yake, wewe umeshika simu yako alafu pie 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 pie. Kwani sisi wewe unayechati naye kama ni mchepuko wako anatuhusu nini? Eh? Huyo mchepuko wako unayechati naye kanisani na hiyo simu yako hata kama ni ya mamilioni 100, sisi hayatuhusu. Hizo milioni 100 unamzidi Mungu hela wewe, eh? Wewe unapokuwa kanisani uko kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, unaongea na Mungu, unamweleza matatizo yako chungu mzima ambayo yanakusibu kila siku, unatulilia, oh, na shida, oh, naumwa, oh. Mungu si ndio naye muomba ili ya kuondolea hayo, kama ni shida zitoke, kama ni maradhi yaishe, eh? Ikiwa ni pamoja na kujaliwa mengi ambayo, kwa sababu Mungu yeye hakupi unachotaka. Hapana, Mungu anakupa unachostahili. Who are you? What is this? Kwa hiyo anakupa vitu vingi kwa kukaa naye karibu vizuri na kumuomba. Sasa unamuomba kwa kuchati, eh? Umeshikilia lisimu lako, mara kuna wakati mwingine linatoa mamilio ya ovyo ovyo, mamilio ya kidunia, mamilio ya kianasa, eh? Limlio la tarabu la nini kanisani? Baada ya kumpa vyangu amejiona wa maana. Sasa unayemwambia amejiona wa maana ni nani uliyempa hivyo vyako unavyovijua wewe, eh? Ni nani unayempa hivyo vyako amejiona wa maana? Mungu mbona anakupa yeye vya kwake na bado hajajiona wa maana, eh? Ni wa maana moja kwa moja toka yupo. Sio wewe unatukaa na kielele tu, maushamba ushamba tu, eh? Huo ni ushamba, eh? Na ni bora ujinga, ni bora hata ungekuwa ujinga au wehu. Ushamba ni mbaya zaidi kuliko ujinga na wehu. Kwani mwehu ni mshamba? Mbona anajua chakula jalalani? Wewe ndio mshamba usiyejua umuhimu wa ibada. Umekaa na lisimu lako tu koko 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 koko, eh? Kwamba labda waumini wengine hawana simu, si ndio maana yake? Watu wana simu zao, eh? Kuna simu zimeingia duniani, wala hauna haja ya kulishikilia kama wewe hivyo. Unachukua kama lotion tu, unapaka usoni, unajipaka, unaendelea kutembea, unasikia mlio kwenye masikio, unaanza kuongea. Unayo hiyo simu wewe, eh? Simu ya lotion unajipaka kama mafuta, kiasi kwamba mtu ukiwa unaongea barabarani unaongea.
Peke yako. Mtu anaweza kukuona wewe labda umehuka, kumbe unaongea na mtu. Hizo ndo simu, sio hilo simu lako kama mzigo, halafu unatutishia tena mbaya zaidi kanisani. Chwai ni pamasopo kabisa wewe, eh? Yaani unanikera mpaka nafikia hatua sijui nikutokea humu, eh? Nikutokea kwenye TV, nikufuate hapo nje. Takutandika ngumi wewe, na mimi ngumi zangu ni mbaya sana. Nikikupiga ngumi moja mwaka mzima kila ukikumbuka unakwepa. Wewe sasa kabisa dharau. Na sio dharau tu, hadi heshima. Mimi huwa nikikasirika huwa nakataa heshima wala dharau, vyote sivitaki. Hapo utachagua mimi Babu Mkombe nimekasirika, utanipa heshima au utanipa dharau? Kwa sababu sione nimeongea muda mrefu kukulalamikia wewe na lisimu lako hilo, eh? Kwamba labda unalitumia vibaya. Najua umenisikiliza na unanielewa kama una akili timamu. Labda ushauri wangu tu, mimi sikukatalii usiwe na simu, eh? Na wala sikukatalii usije na simu kanisani. Ila inatakiwa tu hiyo simu yako uwe una namna ya matumizi ya hiyo simu. Mbona kuna namna ya kuiset, eh? Silent. Naongea kabisa kwa msisitizo kwa lugha yetu. Maana mimi ni mzungu, sinione hivi na rangi nyeusi. Mimi ni mzungu kabisa kwa ndani, ila Mwafrika kwa nje. Kwa hiyo kuna neno silent, eh? Vibration. Unaona hapo? Kimya. Simu unaisikia tu. Eh? Unajua kabisa kwamba umepigiwa na huyo mchepuko wako, sijui mzazi wako, sijui mwalimu wako, sijui muumini wako mwenzio amekupigia. Basi unaweza ukatoka pembeni ukaenda ukaipokea simu yako ukaongea taratibu kwa heshima, sio halo, kwa hiyo sasa marejesho wewe umeshafikisha, mimi bado imepungua 500, vipi hapo unaweza ukaniongezea? Hatutaki hilo ni sauti la hivyo. Kaa pembeni, umepokea katika vibration ya simu, kaa pembeni, ongea taratibu na huyo unayeongea naye aliyekupigia, taratibu kabisa, sio kwa kelele. Unatoka kanisani unazunguka kwa nje huku unaongea, unarudi kwenye ibada. Ndio utaratibu wa matumizi ya simu. Sio unanunua simu kwa kuonesha jamii kwamba na wewe una. Sasa kama una hivyo simu unaweza ukazimaliza. Viwanda vinatengeneza simu kwa taarifa yako, kila wiki zinabadilisha mitindo. Wewe ulivyo ungaunga hako ukakusanya kusanya ka kibubu ukafikisha hako kaela ka kuinunua hiyo simu, umeona kabisa kwamba viwanda umevimaliza. Kama nilivyokuambia, zinakuja simu kama lotion, eh? Kuna simu ukirusha juu hivi au juu hiyo, ukirusha haianguki kama hilo ni simu lako, pu, inashuka taratibu. Unaweza ukaendelea na mambo mengine ukaikuta bado haijafika chini. Unayo hiyo simu wewe, unajua bei. Sio lisimu lako, liangalie kwanza ngeo. Si tunaona kabisa lisimu lako lina ngeo. Sasa unamuonesha nani ngeo za simu? Who are you? What is this? Eh? Mungu naongwana shetani na wauni. Wazazi wazae wagumba tulee kawia kufa uone mimi. Watu wa namna hii mimi mnanikera. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nachowaomba, eh? Tena niko chini ya miguu yenu ila siwachungulii kabisa. Nawaomba unapokuwa kanisani, kwenye nyumba ya ibada, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ndipo alipo karibu kabisa, eh? Kuweza kukutatulia matatizo yako, kuweza kukuomba, kumuomba yale yote ambayo toka awali nilikwambia kwamba uko pale kwa niaba ya kumuomba Mungu, sio kwenda pale kujionesha kwamba we ni nani. Tumieni simu zenu vizuri, vaeni mavazi mazuri, eh? Unavaa mavazi mazuri, sio mavazi ya kumshawishi Babu Mkombe, eh? Kwani mimi nimekwambia nakutaka wewe, eh? Nimekwambia nakutaka na hicho kimini chako na mguu wenyewe hata hauna. Unatuvalia kimini hii ili labda mimi unishawishi. Sishawishiki, unishawishi. Na wala unishawishi kwa simu yako kuitumia ovyo. Watu wana simu bwana, eh?
Watu wana simu duniani, nakwambia, usifikiri kwamba hiyo simu yako ambayo unaingia nayo kanisani una chati tu, una chati, nyimbo kule zinaendelea, ibada zinaendelea pale, mapambio yanaendelea, wewe huko unapamba na simu, oh sijui mara, na hata ukiita simu kwa limlio la ovyo ovyo, basi unaongea wewe vitu vya ovyo ovyo. Wewe hauko na Mungu. Wewe umekuja kujionesha tu kwamba wewe ni changudoa. Kama wewe ni mwanaume basi umekuja kujionesha kwamba wewe ni muhuni, eh? Jambawazi, eh? Umekuja wewe kuharibu akili za wenzio. Hauna lolote kwenye swala zima la ibada. Who are you? What is this? You know what I'm saying? Sio wewe mtu wa Mungu. Kwa tabia hizo hata shetani mwenyewe anakuogopa. Wewe unafikiri shetani mwenyewe pamoja na kwamba anatuvuruga na ametushindwa, unafikiri yeye mwenzio eti akiwaga huko kwenye ushetanini huko wanatumiaga simu vibaya, eh? Shetani atumiagi simu vibaya, tena anajipenda kabisa. Huoni kabisa kwamba amekuzidi huyo shetani? Wewe ambaye ni wa Mungu alafu unaitumia simu yako kishetani, eh? Katikati ya wenzio unaanza kuonesha picha za ovyo ovyo, eh? Unaonesha watu wamekaa vibaya, eh? Watu wako nje na Mungu, wako nje kibinadamu. Unamuonesha nani, eh? Unamuonesha nani na kuuliza wewe? Wewe huyo huyo, huyo huyo. Wewe huyo huyo. Najua unajijua. Hao nataka nikutaje mpaka ukoo wenu wote ni utaje. Na kuonea huruma, nitakuwa nawasema na ndugu zako wengine ambao hawana tabia ya ovyo. Lakini nawajua wewe, kuanzia wewe mpaka ukoo wenu wote nawajua. Ila nakwambia za uso nakupa, unajijua. Basi kama unajijua, badilika, ubadilike, kwa sababu hayo maisha unayoyafanya ni ya zamani. Inakuwa kama vile shetani, kwa sababu shetani ni mshamba. Shetani dhambi zote anazotushawishi tuzifanye ni za zamani. Kama yeye ni mjanja, atuletee dhambi mpya. Kuchati kanisani ni dhambi, si vya zamani hivi. Kuvaa kimini, paja zima lote liko nje, si dhambi? Sasa hiyo dhambi toka miaka ya nyuma zilishafanyika. Basi na wewe tafuta michati mipya. Chukua simu nikuoneshe namna ya kuchati kisasa. Chukua simu yako kanyaga hivi. Sigina sigina. Umeona hiyo? Hiyo ndio chatting mpya. Kaa unajua sasa. Au chukua simu yako piga ukutani. Hapo ndio unakuwa umechati upya. Lakini hiyo kuchati kwako kanisani na simu lako libovu libovu hilo, huo ni ushamba. Na ushamba ni dhambi. Ukiwa mshamba kwanza unafikia motoni. Kwa nini wewe ufikie motoni? Kwa ushamba wa kishamba. Unajua kuna ushamba wa kishamba, eh? Alafu kuna ushamba wa kiganja. Yaani mtu anakuwa ni mshamba ila mjanja. Kama Babu Mkombe, mimi ni mshamba lakini mjanja, kwa sababu nimetambua wewe makosa yako. Unaona hapo? Are you together? You know what I'm saying? Who are you? What is this? Uko sawa kabisa kama unanisikiliza na kunielewa. Sio unanisikiliza tu hapo, alafu najua tena unanibieda. Unanibieda, unanifanyia na wewe hivyo hivyo kama mazuri. Eh? Kama unanibieda mimi naye kwambia mambo ya muhimu, basi na wewe mwenyewe unajibieda kwa sababu ni mshamba. Badilika. Sipendi mimi vijana wangu kama Babu Mkombe, watoto wangu, ninyi kuwa na tabia chafu, tabia zinazotoa harufu kabla ya kuoza. Chezea simu kanisani, shinda kusikiliza ibada. Eh? Pale ndio sehemu ya kumpigia Mungu simu. Namba zake ni ule muda wa wewe kuwa kanisani, ndio namba zake. Eh? Kama ni saa 2 basi weka 2. Kama ni Jumapili basi weka 2. Eh?
Na mnakuwa wawili, we na Mungu. Weka nyingine mbili. Namba zake Mungu ni mbili mbili tu. Jumapili saa 2 tuko wawili, mimi na Mungu. Ndio namba za kumpigia Mungu. Ukifika pale unakaa naye, sikiliza ibada, sikilize mhubiri nzuri, sikiliza kwaya nzuri, mapambio mbalimbali, soma maandiko yako vizuri, yaelewe, yafanyie kazi. Sio unakaa na simu tu na chati chati ovyo. Sipendi. Don't repeat again in the word. Nilikwambia mimi najua sana Kiingereza, isipokuwa huu mwezi kidogo huwa nakiongea sana. Mwezi ujao na unaoendelea Kiingereza huwa kinafuta. Naitwa Babu Mkombe wa Kulichombe. Tukutane tena muda mwingine wakati kama huu na TV kama hii. Chao.